Bizera nimugaruke ku kuri,
Wenye imani rudieni kwenye ukweli,
mumenye umurage w'imbaraga mwahawe muri Yesu Kristo.
mjue kabisa uwezo mliopewa ndani kupitia kumwamini Yesu Kristo.
Hariho imbaraga twaherewe muri Yesu Kristo.
Kuna nguvu zilizozipewa ndani ya Yesu Kristo.
Ubuntu n'amahoro be muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Kari mu bikorwa by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Karibu kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi, Uhuru Park, Salle Green Park.
Ni kila Alhamisi hapa jijini Nairobi, Uhuru Park, ukumbi wa Green Park,
Kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 12 z'umugoroba.
kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Na dimanche no kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 1 z'igicamunsi.
na Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Uyu ni umunsi wa mbere tuvuga ibifatanye n'agakiza k'Imana twakiriye biciye mu kwizera Yesu Kristo.
Leo ni siku ya Jumatatu, tunaenda kuzungumzia kuhusu wokovu tuliopokea kupitia kumwamini Yesu Kristo.
Nk'uko twavuze, abizera si abanyantege nke,
Kama tulivyosema, wenye imani si watu wanyonge,
ahubwo ni abanyembaraga.
bali ni watu wenye nguvu.
Igihe twakira Yesu muri twe,
Tulipompokea Yesu Kristo ndani mwetu,
ntabwo twakiriye agakiza gusa, ahubwo twakiriye imbaraga muri twe.
hatujapokea wokovu pekee, bali tulipokea na nguvu.
Niyo mpamvu ibimenyetso bitanu Yesu yavuze ko bizakurikira abizera,
Ndiyo maana ishara tano Yesu Kristo aliyosema zitakawafuata wenye imani,
nta na kimwe kigaragaza intege nke muri byo.
hakuna ishara hata moja inaonyesha unyonge.
Byose bigaragaza imbaraga.
Vyote vinadhihirisha nguvu.
Yesu si umunyantege nke,
Yesu Kristo kabisa si mnyonge,
nta n'ubwo yigeze yigaragaza nk'umunyantege nke,
na hajawahi kabisa kujionekanisha kama mnyonge,
nta n'ubwo yigaragaje nk'umukene nk'uko bamwe babivuga.
na hajawahi kabisa kujionekanisha kama maskini.
Benshi bashaka kugaragaza intege nke,
Wengi wanataka kudhihirisha unyonge,
bakagaragaza ubukene nk'ikimenyetso cyo kwizera,
wanadhihirisha umaskini kama ishara ya imani,
ariko mu by'ukuri ibyo ntabwo ari byo.
lakini ukweli ni kwamba hayo sio.
So twebwe abizera ibyo tugomba kubyanga.
Sisi wenye imani ni lazima hilo tulikatae.
Rero mu bimenyetso bitanu Yesu yavuze bizagumana n'abizera,
Na katika ishara tano Yesu Kristo alizozisema zitakazokuwa na wenye imani,
twavuze ngo nta na kimwe kigaragaza intege nke kibirimo.
kumbuka tumesema hakuna kinachoonyesha kabisa unyonge.
Mariko 16 umurongo wa 17 na 19,
Tukisoma katika kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15, 16, 19,
ngo kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi:
na akawaambia tena ishara zitakazobaki na wenye imani ndio hizi:
bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye,
watakemea mapepo kwa jina langu, watanena kwa lugha mpya.
bazavuga mu ndimi nshya. Bibiri bya mbere bibanza muri ibi bintu,
Na viwili vinavyoanza katika ishara hizi,
ubyumvise neza urumva hari intege nke zibirimo.
ukisikiliza vizuri kweli hapa unasikia kuna mahali kuna unyonge.
So bimenye neza, abumvise bakizera Yesu bakamwakira nk'umwami n'umukiza,
Lijue vizuri kabisa, waliompokea Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi
bazirukana abadayimoni mu izina rya Yesu.
watatoa mapepo kwa jina la Yesu.
Byumve neza, ni ukubirukana, si ukurwana n'abadayimoni.
Hebu nisikilize vizuri kabisa, ni kuwatoa, si kupigana na mapepo.
Bivuze ko uwirukana afite imbaraga kurusha uwirukanwa.
Ina maana anayefukuza ana nguvu kuliko anayefukuzwa.
Mbibutse ko abadayimoni bahoze ari abamarayika
Wacha nikukumbushe kwamba mapepo zamani hizo alikuwa ni malaika.
mbere ko bigomeka mu ijuru bagahindurirwa izina bakitwa abadayimoni.
Kabla ya kuasi huko mbinguni wakabadilishia jina wakaitwa mapepo.
Icya kabiri havuze ngo bazavuga mu ndimi nshya.
La pili pamesema watanena kwa lugha mpya.
Bivuze ko bazavuga indimi zo mu ijuru nk'ikimenyetso cy'uko babaye abaturage b'ijuru.
Ni kwamba watanena lugha za mbinguni ni ishara ya kwamba wamekuwa ni raia wa mbinguni.
Ni Nta gihugu gishobora kuguha ubwenegihugu bwacyo utavuga ururimi rwacyo.
Hakuna nchi iwezayo kukupea uraia wake bila kunena lugha ya nchi hiyo.
Aha tuzahagaruka ikindi gihe tuvuga ibifatanye n'ingabire za Mwuka Wera.
Hapa tutaparudia tukiwa tunazungumzia zile karama za Roho Mtakatifu.
Igice cya kabiri kigaragazwa n'ibintu bitatu.
Na sura ya pili inadhihirishwa na vitu vitatu.
Ku murongo wa 18 ngo bazafata inzoka kandi nibanywa ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire.
Kwenye mstari wa 18 hapa panasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, watawateka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata uponyaji.
No muri ibyo bintu bitatu ikimenyetso cy'intege nke kiri hehe?
Hata kwenye haya mambo matatu, ishara ya unyonge iko wapi hapa?
Umuntu ufata inzoka si umunyantege nke.
Mtu anayeshika nyoka si mtu mnyonge.
Gufata inzoka bisigura gufata imigambi mibi yose,
Kushika nyoka ni kwamba ni kuiteka plani zote mbaya,
imigambi yacuriwe ahatabonwa,
ni plani zile zilizofanyika kwenye giza,
iyo migambi ukayifata ntigerweho.
na hizo plani unaziteka ili zisiweze kutimia.
Gufata ibitekerezo n'imigambi mibi byose,
Kuteka fikra na plani zote mbaya,
bene byo ntibashobore gusohoza iyo migambi mibi bapanze.
na wenye mipango hiyo wasiweze kutimiza walichokipanga.
None se ibyo ni byo bita intege nke?
Sasa hili ndio unasema kabisa ni unyonge.
So umuntu haba uburozi bwagera muri we ntibumwice,
Na mtu akila vya kufisha asiweze kufa.
uburozi bugeze muri we bugahinduka poroteyine.
Urogi ukiingia katika mwili wake unabadilika kuwa kirutubisho.
Uwo muntu mwita umunyantege nke cyangwa se yakita umunyantege nke.
Huyu mtu kweli utamuita ni mnyonge au mwenye hana nguvu?
Umuntu urambika ibiganza ku barwayi bagakira,
Mtu anayenyoosha mikono yake juu ya wagonjwa na wakapona,
kumurambikaho ikiganza gusa ubishaka utabishaka,
yaani kumnyooshea tu mkono tu, utake usitake,
bivuze ko ikiganza cyawe gipfa kumukoraho gusa,
ina maana kiganja chako tu ni kumgusa pekee, yaani ugonjwa wote uliopo katika mwili wake unapona.
iyi ndwara iyo yose arwaye igakira. Ibyo se ubyita iki?
Sasa hili wewe unalionaje?
Ariko iyo mubibonye,
Na mnapoona haya yote,
kuko mutabimenye mubyita ukundi.
kwa kuwa hamjajua, mnayaita kwa majina mengine.
Rero muri ibyo bintu bitanu wumvise by'ibanze,
Na katika mambo haya matano ya msingi,
uwizera wese utaramenya no gusenga atangirirana.
yaani yule mwenye kabisa naamini hajajua hata kusali,
Umuntu mushya ucyakira Yesu,
ni yule mtu mpya kabisa aliyempokea Yesu Kristo.
ibyo bintu abihabwa ku munsi wa mbere.
Yaani ishara hizi anazipewa ile siku ya kwanza anapompokea Yesu Kristo.
So ndagira ngo ubaze ngo intege nke muri ibyo ubwo ziri hehe?
Na mimi nataka nikuulize, unyonge katika haya yote uko wapi?
Rero icyo nshaka kuvuga ni iki:
Sasa ninachotaka kusema hapa,
bizera nimugaruke ku kuri,
wenye imani rudieni kwenye ukweli,
mumenye umurage w'imbaraga mwahawe muri Yesu Kristo.
mjue kabisa uwezo mlioupewa ndani kupitia kumwamini Yesu Kristo.
Hariho imbaraga twaherewe muri Yesu Kristo,
Kuna nguvu zilizozipewa ndani ya Yesu Kristo.
hari ubushobozi twaherewe muri Yesu.
Kuna uwezo tulioupewa ndani ya Yesu Kristo.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Tuzakomeza tuvuga kuri uwo murage w'imbaraga z'Imana
Tutaendelea kuzungumzia kwenye urithi wa nguvu za kimungu,
izo duhererwa muri Yesu Kristo.
na nguvu hizo tunazipewa ndani ya Yesu Kristo.
So Imana ibahezagire cyane.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Icyo tuvuga ni iki rero, Imana ibahe umugisha.
Tunachokisema ni hiki, Mungu awabariki.
Twongeye kubakira.
Tunarudi tena kuwapokea.
Ibiganiro byacu byose wabikurikirana kuri page ya Holy City TV Official.
Vipindi vyote vyetu unaweza kuvifuatilia kwenye channel ya Holy City TV Official.
Rero buri biganiro byose biba bihari,
Kila vipindi vyote vinakuwepo.
wajya ukabikurikirana cyangwa se ukagisangiza mugenzi wawe.
Na unaweza kwenda kwenye channel hiyo ukafuatilia na ukashare kwa rafiki.
Wagira subscribe,
Na unaweza ukajisajili kwa channel hiyo na ukaweza kulike,
ukagira like. Imana iguhe umugisha kuba ukora icyo gikorwa.
na Mungu akubariki kwa kuwa unafanya kazi hii.
Ku itariki 24 z'ukwezi kwa 12
Tarehe 24 mwezi wa 12
tuzaba dufise umunsi ijoro ry'umunezero.
tutakuwa na usiku wa furaha.
So tuzaba turiho twitegura Noel.
Tutakuwa Tunajiandaa kwa ajili ya Christmas.
Tuzaba turi live kuri iyo channel YouTube.
Tutakuwa live kwa channel hii.
Witegure rero uzabane natwe guhera saa 3 kugera saa 6 z'ijoro.
Na wewe jiandae uje uwe pamoja nasi kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 6 usiku.
Uzadukurikira live aho uzaba uri hose.
Utatufuatia live mahali popote utakapokuwa.
Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki.
Umuntu ubona iyo link uzayisangize n'abandi.
Na utakapoona linki hii uweze kuishare na wengine.
Ikindi,
Jambo lingine,
ibiganiro byose ushobora kubibona mu buryo bwanditse
vipindi vyote unaweza kuvipata kwa njia ya maandiko
uciye kuri Healing Jesus Campaign Magazine.
ukipitia ndani ya Healing Jesus Campaign Magazine.
Iyo ni page ya Facebook.
Hiyo ni page ya Facebook.
Byose ibyanditse uzabisangayo.
Yaani vyote vilivyoandikwa utavikuta hapo.
Imana iguhezagire rero kandi ugire umugisha mwinshi cyane.
Mungu akubariki na ukabarikiwe sana.
Shalom.
Shalom.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Uwiteka akurebe neza aguha amahoro.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.